Karibu sana, tuko hapa siku nyingine nzuri kabisa, tukiwa na utaratibu huu wa kukutana hapa, tukiwa na lengo la kujifunza, kusikia maisha yana nini katika maisha, watu wanapitia nini, mbali na huu ulimwengu wa kawaida ambao labda tunakutana mijini, tunaishi mijini, lakini huko kuna mambo mengine ambayo yanakuwa yanaendelea. Kwa leo tumepata bahati, tuko na mtu hapa, mgeni wetu. Yeye ushakusikia wale watu ambao washakumiliki mali, fedha, lakini sio zile za kawaida, fedha za moto, pesa za moto, pesa za maelekezo, kwa maana ya aliwahi kumiliki mali, lakini mali zile ni za masharti, za utaratibu, ili upate hizi mali ufanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, mambo ya giza. Kwa hiyo yeye alipata mali zile za, alikuwa anaoza mwili wake, alafu atatuelezea vizuri, anaoza baadaye anafufuka, yani mwili ukishatoka mafunza yale, hizo ndo akiamka baadaye zinakuwa fedha, lakini mwili unaanza kwanza kuoza. Kwa hiyo karibu sana bwana, kwema, mzima, uko fresh, sawa.
Kwema. Mzima kabisa. Niko fresh.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mathias Peter. Ni mkazi wa Mwanza,
Okay.
wilaya Ilemela. Nimezaliwa kijiji kinaitwa Kibandani.
Kibandani ambacho kiko wapi?
Kibandani ni barabara ya Makongoro. Kabla hujafika Igombe, kuna kijiji hapo katikati kwenye kambi ya jeshi kinaitwa Kibandani.
Okay. Sawa, ehe, mambo yalianzaje? Maisha ya nyuma pia, background kidogo.
Maisha yangu ya nyuma kidogo nakumbuka kipindi nikiwa na umri wa miaka kama 7. Miaka kama 7 ilikuwa ni mwaka 2006. Mimi nilikuwa naishi na bibi yangu.
Okay.
Kwa tunaishi kwenye mazingira fulani ambayo ni magumu sana. Umeona? Mama yangu alikuwa amesafiri, alikuwa ameenda wilaya ya Ukerewe kwenda kutafuta kazi.
Okay.
Sasa ndani ya mwaka huo nikiwa naishi na bibi yangu mimi nilikuwa bado sijaanza hata shule.
Okay.
Maana mimi shule nimeanza nikiwa ni mkubwa. Bibi yangu nikawa nikiishi naye pale. Mwisho wa siku mama yangu akawa amerudi kwa ajili ya kunichukua kutoka Ukerewe kwa ajili ya kunichukua nende nikaishi naye kisiwani.
Kutoka Ukerewe.
Umeona? Mimi nikaa nimekataa.
Okay.
Kaambia mama, mimi siwezi kutoka kwa bibi. Umeona? Mimi nishazoea kukaa na bibi, kwa kama ni shule niandikishe tu huku huku Kibandani, mimi nisomee huku huku.
Yeah.
Mama akawa ananilazimisha nitoke kwa bibi pale.
Yeah.
Kipindi hicho sasa mimi nishazoea kukaa na bibi, afu mazingira ni magumu yale. Shamba kwenda kukata kuni ndo mazingira ambayo nilikuwa nimeshazoea. Mama ikabidi ahamishe virago vyake vyote, akatoa kila kitu Ukerewe.
Okay.
Ikabidi aje akae na mimi kwa sababu mimi kipindi hicho nilikuwa siishi na baba, mimi nilikuwa simjui kipindi hicho. Babangu mimi nimekuja kumjua tayari ni mtu mzima nishakuwa.
Okay.
Mama kaja, tukawa tunaishi naye pale kwa bibi. Tumekaa naye mwaka 2006 kama kwenye mwezi wa 7 hivi mama akaugua. Yani tuliugua. Mimi niliugua, mama kaugua na bibi pia aliugua.
Wote.
Yani nyumba nzima tuliugua.
Okay.
Sasa kati yetu sisi wengine tulipona. Ila akabaki mama yangu tu ndo akawa anaumwa.
Okay.
Tukawa pale tunamuuguza. Akanamwambia bibi, tafuta mtu ambaye anafahamu babangu aliko, umwambie aje, maana hii hali ya mama alionayo sio nzuri. Umeona? Bibi yangu akaniambia mimi sina mtu yoyote ambaye naweza nikampa kazi ya kumtafuta babako, maana babako na yeye ametokomea visiwani. Kipindi hicho baba yangu alikuwa ni DJ.
Ah, DJ.
Anatafsiri movie kwenye mabanda ya sinema.
Ah, okay. Kama Lufufu. DJ Mark.
Walikuwa wanamuita DJ Chino.
Ah, okay, sawa.
Watu visiwani wanamjua.
Okay.
Sasa tumekaa na mama pale, nimemuuguza mama yangu pale. Kipindi hicho dada yangu mimi kwa tumezaliwa wawili. Mimi ndo wa mwisho.
Mdogo.
Mimi ndo wa mwisho, mimi ndo mdogo. Dada yangu ndo mkubwa, kazaliwa mwaka 93, mimi nimezaliwa mwaka 99.
Okay.
Umeona sasa?
Aha.
Mimi nimezaliwa mwaka 99, dada yangu kazaliwa mwaka 93. Kwa hiyo
Ah, hilo inaonekana dogo.
yeye ni kweli.
Ni kweli inaonekana ni dogo kweli, lakini kwa maisha ambayo nilikuwa nikiishi yalinifanya niwe na akili ya kupambana na maisha.
Okay.
Ehe. Sasa bwana, mama yangu akawa amezidiwa, tukasema tumpeleke hospitali. Tulimpeleka hospitali moja ya kiserikali iko hapa hapa mkoani, kwenda kumpeleka kwenye vipimo, akatuambia bana, huyu mtu ugonjwa sisi hatuuoni, ni mtu tu anaonekana kazidiwa, lakini ugonjwa hauonekani.
Okay.
Sasa mimi nilichoka, nikasema mama anaumwa, alafu nikimtazama anazidi kukonda.
Okay.
Anazidi kukonda. Tukamhamisha pale, tukampeleka kwa mtaalamu mganga wa kienyeji. Kuna mzee mmoja yuko huko maeneo ya Kibandani huko. Tumpeleka kwa yule mzee. Yule mzee akasema bana, huyu ugonjwa wake sio hospitali, mlikuwa mnapoteza muda. Umeona? Huyu kuna kitu katupiwa.
Okay.
Na aliyemtupia kitu huyu mtu anamjua vizuri. Umeona? Tukawa tumekaa naye pale kwa yule mtaalamu.
Yeah.
Tulikaa kama wiki. Kama wiki.
Okay.
Tulikaa pale kwa mtaalamu. Mimi nikawa nafanyishwa kazi za pale kwa yule mtaalamu, kwa sababu mimi dada yangu alikuwa mbali, alikuwa anaishi na shangazi yangu. Mimi ndo nilikuwa nakaa na mama yangu pale.
Kumuuguza.
Bibi yangu yeye akawa akienda nyumbani, anaenda anapika chakula, anachukua baskeli na kijana mmoja wa mtaani anamleta mpaka pale kwa yule mtaalamu.
Okay.
Mimi nakuwa pale nafanya kazi za pale, labda nimetumwa enda kachimbe dawa sehemu. Naenda nachukua dawa. Unatumwa enda kakate kuni sehemu.
Ndio.
Naenda nakata kuni kwa ajili ya kuchemsha zile dawa za kumfukiza. Umeona? Ikafikia hatua mamangu akawa amepoteza uono.
Haoni yani. Okay.
Haoni. Yaani naweza nikaa nimekaa naye hivi karibu hivi kama mimi na wewe hivi, lakini hanioni.
Ah, okay.
Akawa ananiita tu jina. Umeona? Akihitaji maji ananiita.
Yeah.
Mati, nipatie maji ya kunywa. Lakini mimi naona mbona ananiangalia afu maji yako karibu yake hapo. Kipindi hicho nilikuwa bado ni mdogo.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nikawa sijaji sana.
Yeah.
Nachukulia tu ni kawaida, labda huyu ni mgonjwa tu hivyo ndo kazidiwa. Lakini kumbe kadri siku zilivyokuwa zikizidi kwenda, kile kitu ambacho alitupiwa kilikuwa kinaenda kinamnyong'onyeza zaidi. Na ile tiba ambayo alikuwa anapewa pale ilikuwa ni tiba ambayo ni ndogo, kumbe yule mtaalamu alikuwa hana uwezo mkubwa.
Ah, wa kutibu.
Ehe.
Okay.
Tumemaliza siku 7. Nakumbuka ilikuwa ni Jumanne, kitu kama hicho. Kitu kama hicho. Jumanne. Mama yangu akaniambia nenda kamtafute dada yako. Umwambie aje, nataka niongee naye. Nikamwambia bibi. Bibi akaenda kwa jirani. Akazima simu.
Yeah.
Akachukua kikaratasi kilikuwa na namba za simu za shangazi yangu. Akampigia simu akamwambia mwambie Elena anatakiwa aje, mama yake anamuita. Umeona? Sasa hapo mimi nilikuwa sielewi kwamba anamuita kwa sababu gani, labda huenda alikuwa ameshaona maono ya mbele.
Yeah.
Umeona? Alipofika dada yangu, tukaenda nikampeleka kwenda kumuona mama, lakini tulipofika pale mimi kuna mazingira niliyaona yalikuwa yako tofauti, kwa sababu mimi mama nilikuwa nimekaa naye muda mrefu.
Okay.
Nikaona hapa kuna mazingira hayako sawa.
Yeah.
Akaonekana ni mtu ambaye anajikuna hivi. Atakapojikuna panavimba.
Kila akipitisha mkono.
Akipitisha mkono anavimba. Umeona? Baadaye bibi akaniambia hebu babu toka nje mara moja. Mimi nikaa nimetoka. Sasa nilivyokuwa nje kule nikaa nasikia bibi analia. Nikajiuliza bibi analia kitu gani tena? Ikabidi nirudi.
Yeah.
Nikapiga hodi, bibi akaniambia ingia. Nilivyoingia nikakuta walikuwa wamemfunua mgongoni huku mama huku. Ana alama kama za viboko. Yaani kama amepigwa viboko.
Fimbo. Okay.
Mamangu alikuwa ni mweupe. Kwa hiyo yani huku yani zile alama zilikuwa ni nyekundu.
Okay.
Alafu pale pale akaanza kuongea.
Anasonta mlangoni. Sisi hatuoni.
Okay.
Muda huu hapo hatuoni, tunaongea naye lakini hatuoni, na ametoa macho hivi anaonekana kabisa huyu mtu anaona. Lakini sisi hatuoni.
Hawaoni yani. Yeah.
Lakini mlangoni akasema kuna watu wako mlangoni, watu watatu. Ananiambia wafukuze hao watu wako mlangoni hapa. Namuuliza watu gani? Ananiambia kuna watu watatu wako mlangoni hapa. Jana usiku wamekuja kunipiga.
Okay.
Wafukuze. Sasa mimi sioni, mimi nikaingiwa na uoga.
Okay.
Nikakimbia, nikaenda kumuita yule mtaalamu.
Ah, okay.
Nikamwambia njoo huku, mama anasema mlangoni kuna watu watatu lakini mimi siwaoni. Na mlangoni mimi nimepita hapo mbona sijagusana na mtu. Yule mtaalamu akaniambia basi wewe kaa huku kutulia. Ngoja mimi nije. Yule mzee akawa ametoka pale.
Okay.
Kaenda pale kwenye kile chumba. Yule mzee alipofika kwenye kile chumba, kumbe mimi muda natoka, mama yangu ndo alikuwa anakata roho.
Ah, okay.
Mtaalamu kaenda kule, anashangaa kuja kurudi, ananiambia bibi yako anakuita, anaenda kule kuna kitu. Kutoka pale nikaenda mimi nikajua ni kawaida tu. Kashawafukuza wale watu wameondoka.
Okay, okay.
Sasa nimefika pale nikakuta bibi analia, dada analia. Nikauliza nyie mnalilia nini? Dada akaniambia toka nje twende tukaongee. Tukamwacha bibi pale, dada akanivuta nje. Kipindi hicho dada alikuwa ni mkubwa.
Okay.
Akanivuta nje, akaniambia bana mama amefariki. Mimi sikuamini. Ikabidi nitoke pale nirudi ndani.
Okay.
Rudi ndani nikaanza kumwamsha mama. Ita ita na wewe, ita ita na wewe. Haitiki. Ita ita na wewe haitiki. Baadaye bibi akanichukua akaniambia twende nyumbani. Tukatoka pale tukarudi nyumbani.
Yeah.
Tumefika nyumbani, bibi akatoa taarifa kwa baadhi ya ndugu wa upande wa baba, maana namba ya baba alikuwa hana. Akatoa taarifa kwa baadhi ya ndugu, wakawa wamekuja pale msibani.
Okay.
Wamekuja msibani pale, wameandaa process za msiba, msiba umefanyika. Sasa nikaa nimebaki mimi naishi na bibi. Dadangu akawa ameondoka na shangazi, alikuwa anasoma.
Okay.
Alikuwa anasoma kuna ni maeneo ya wapi? Ni Nzega, si kuna kijiji wanakiita Nduguti.
Sawa.
Nduguti, alikuwa anasomea huko. Yeye akawa ameondoka, wakaniacha mimi nakaa na bibi pale. Nimekaa pale kwa bibi, maisha ni magumu, lakini tunapambana hivyo hivyo.
Yeah.
Bibi akienda shamba na mimi niko nyuma. Japokuwa kipindi hicho kulima, nguvu za kulima nilikuwa sina, lakini nenda nagusagusa hivyo hivyo. Bibi akishika kibarua labda jeshini wa wanajeshi kulima majaruba, na mimi niko nyuma. Umeona? Baadaye bibi akaja kunipeleka shule, niende nikaanze shule vidudu. Nikiwa ni mkubwa sasa, nikaa nikiangalia watoto nilikuwa nasoma nao, na mimi naona mimi mbona ni mkubwa.
Yeah.
Mimi nilikuwa natakiwa niende darasa la kwanza, niende darasa la kwanza sasa hivi.
Kuliko wale.
Bibi ananiambia anzia huku huku chini. Umeona? Anza tu huku huku vidudu, jifunze kusoma babu, baadaye utaenda tu napanda hivyo, elimu haina mwisho.
Yeah.
Kaambia sawa bibi, haina shida. Nikaanza kwenda shule. Bibi akishika kibarua analima, anapata pesa, tunakula. Sasa imekuja kufika mwezi wa 7, baba yangu mdogo akaja kwa ajili ya kuja kunichukua.
Okay.
Kafika pale akamwambia bibi, bana mimi nimemwijia Mati, baba yake anamhitaji. Mimi nilikataa. Nikamwambia mimi siwezi kwenda kwa babangu kwa sababu babangu mimi simjui. Alafu kwanza na wewe mimi sikuamini kama wewe ni babangu mdogo, maana mimi siwajui. Bibi akaniambia bana, mimi namjua ni babako. Huyu ni mdogo wake na babako, huyu anamfuata mara mbili. Mimi nilikataa, nikamwambia mimi bibi siamini. Mimi najua mimi babangu ni wajomba zangu waliopo hapa nyumbani. Basi ndo naowafahamu. Sasa baada ya kutia mgomo, wakaona huyu ni mtoto tusimlazimishe.
Yeah.
Wakaondoka. Baadaye baba akaaga amepata taarifa. Yaani baba alikuja kupata taarifa ya msiba, ilikuwa ni mwezi wa 7 sasa.
Muda umepita.
Muda umepita, yani amefariki mwezi wa 6 mama. 2006 ilikuwa ni mwezi wa 6 nakumbuka. 2007 babangu ndo akapata taarifa, alikuwa kisiwa kimoja kinaitwa Mchangani.
Okay.
Akiwa anaonyesha video huko.
Mabanda video.
Walikuwa wanaonyesha zile video za kuhamahama zile za zamani.
Zaje?
Zamani walikuwa wana zile style za kuonyesha movie kwa kuhama. Yaani mfano kama wakija sehemu kama inaweka banda, wanaonyesha movie usiku disco, kesho pakikucha wanahamisha tena vifaa, wanabeba, wanaweka kwenye maboti, wanaenda kisiwa kingine.
Wanaenda sehemu nyingine. Sawa sawa.
Sasa babangu akawa amekuja. Kaja akufika nyumbani kwanza. Akapitiliza moja kwa moja mpaka Malaloni kule kwenda kuangalia kaburi la mke wake. Baadaye akaja pale nyumbani akanikuta mimi nipo na bibi. Kwa jinsi nilivyomtazama,
Yeah.
tulivyokutanisha macho, mimi nilijua tu huyu ndo baba yangu.
Yeah.
Damu ni nzito wanasema.
Okay, okay.
Nilijua tu huyu ndo baba yangu. Umeona? Bibi akaniambia, yule unamuona huyu hapa? Huyo ndo baba yako. Mimi nikamwambia bibi, sawa, anaweza kani babangu lakini mimi simuamini. Sasa ananichukua ananipeleka wapi na hapa ndo nyumbani?
Yeah.
Umeona? Akaniambia hamna, huyu baba yako amekujia hapa anataka akupeleke shule. Uende ukasome, wewe nenda na baba yako. Maana mimi maisha hapa sasa hivi ni magumu. Siwezi nikakusomesha wewe, alafu siwezi pia nikaendelea kutafuta hela za kula, umri wangu wenyewe umekwenda. Mimi nishazeeka. Baba kama amenichukua. Kanichukua, akanileta Buzuruga.
Buzuruga.
Ehe, Buzuruga hapa ni kwao na baba yangu.
Okay.
Nyumbani kwao na baba yangu mimi. Kama amenileta hapo Buzuruga, nikaa nimekaa pale nikiwa naye. Tumekaa hapo Buzuruga. Baadaye tulikaa kama miezi mitatu hivi. Akaniambia unatakiwa ujiandae, kesho asubuhi tunaondoka, tunaenda visiwani.
Okay.
Mimi nikamwambia sawa, haina shida. Maana sasa alivyonileta huku nikawa ni mgeni, yani watu niliokutana nao huku japokuwa ni ndugu na wenyewe pia, lakini mimi nikawa naishi nao kama vile watu baki, yani kama vile siwajui, yani sijawazoea.
Yeah. Okay, okay.
Ehe. Akanichukua tukaenda kisiwani Mchangani. Mchangani kipindi hicho kulikuwa kuna shule. Kisiwa cha Mchangani kulikuwa kuna shule.
Yeah.
Tumefika kule Mchangani, akaenda akachukua chumba sehemu, yani kule Mchangani nyumba za kule kipindi hicho vilikuwa ni nyumba ambazo zinajengwa kwa mabanzi na mabati. Ehe, mpaka loji kule ni za hivyo hivyo, ni mabanzi na mabati.
Okay.
Akachukua chumba sehemu, akaniwekea mimi kigodoro, nikaa nafanya kazi yake ya DJ kama kawaida.
Okay.
Ehe, mimi nikaa nikiamka asubuhi, baba akiwa ukumbini ana study mikanda na mimi naenda nakaa pembeni namwangalia anachokifanya. Umeona? Tumekaa kule Mchangani, tumekaa kule. Sasa baadaye akawa amepata taarifa kwamba jirani pale Mchangani kuna kisiwa, ila nimekisahau, kuna kakisiwa kwa katikati ya maji. Pale kulikuwa na walimu wanafundisha tuition.
Mhm.
Akanichukua akaniambia twende nikupeleke shule. Sasa mazingira ya visiwani asilimia kubwa naoga ni mazingira fulani ambayo ni ya kutisha tisha.
Okay, okay.
Yaani kuna maajabu yake kule.
Okay, okay.
Kanichukua akanipeleka. Sasa njia tuliyopita, kitu cha kwanza ambacho kilinishangaza na kwenye kile kisiwa mimi ndo nilianza kujiamini, kutokuogopa.
Ujasiri.
Nilianzia ujasiri. Yaani mimi ujasiri nilianza bado nikiwa mdogo.
Okay.
Yaani mazingira tuliyopita ilikuwa ni kwenye msitu, ni msitu kama miti mirefu, sawa?
Yeah.
Alafu kuna giza, ni miti imetanda juu, alafu kuna giza chini.
Okay, okay, okay.
Na hapo ni mchana. Tunatembea tunapita pale. Alafu sasa kwa juu kule ni ziwa.
Kwa juu sio?
Juu ni ziwa yani.
Kivipi?
Ziwa. Yaani unaona kama hapa, ili si ni ziwa.
Yeah.
Sawa? Kuna sehemu kuna kuoga na zile kona unakuta kuna miamba au mawe.
Yeah, yeah.
Ziwa limekata kona hivi limezunguka kwenye mwamba ehe.
Yeah.
Sasa kwenye ule mwamba pale kulikuwa na njia mnapita. Yaani juu ni ziwa, nyinyi mnapita huko chini kuna miti.
Ah, okay. Jiwe ambalo limeingia katikati ya nini?
Yaani lile jiwe, sawa?
Yeah.
Lile jiwe chini yake kulikuwa na njia, yaani kama pango. Sawa? Chini yake kuna njia.
Okay.
Sawa? Alafu kule ndani kuna giza, kulikuwa na nyani. Wale nyani mimi nimeanza kuonea kule.
Nyani wako mule. Sasa sijui walifika vipi visiwani.
Okay.
Nyani wako mule. Alafu juu sasa kule juu ni ziwa.
Ni ziwa.
Ziwa.
Okay.
Kuna manyunyu yani kwenye ule msitu kuna manyunyu. Kama vile mvua manyunyu yanadondoka.
Yanadondoka. Okay.
Tukapita ile njia, tukapita tukaenda tukaenda tukaenda. Tukafika mbele. Tukakuta kuna mwamba tena. Yaani huku tulikopitia ni mwamba na tulipoenda kutokea kuna mwamba pia. Kuna pango.
Okay.
Tukatokeza pale. Kwa mbele kidogo nikaona kuna mchanga. Tukawa tumeingia kwenye hako kisiwa.
Mmefika. Okay.
Ni mwendo kama wa nusu saa hivi tulitembea.
Okay.
Tukawa tumefika na kuta kuna mitumbwi pale. Sasa mimi nikamuuliza baba, hii njia tuliopita tumepita njia gani? Akanambia ndo njia za huku, inabidi uzoee.
Okay.
Wewe si mwanaume? Nikamwambia yeye, akanambia inabidi uzoee. Tumefika pale, akanambia mimi nataka nikupeleke uanze tuition.
Yeah.
Ila njia ambayo utakuwa unaijia huku tuition hautapita kwenye njia tuliopita leo. Wewe nitakuwa nakulipia hela, unapanda mtumbwi. Ule mtumbwi unakuzungusha ehe.
Ah.
Maana kuna watoto wengine walikuwa wanasoma tuition pale.
Okay.
Kwa kulikuwa na mitumbwi ambayo ilikuwa inakodiwa kwa ajili ya wanafunzi.
Okay.
Mimi nilikataa, nikamwambia baba mimi siwezi. Mimi huku mimi nitoe, siwezi kuishi huku.
Ulikataa kuendelea pale. Aha.
Nikamwambia mimi huku siwezi kuishi. Mazingira yanatisha haya. Mimi nataka nirudi kwa bibi. Baba akaniambia kwa bibi yako siwezi kukurudisha.
Okay.
Unatakiwa ukae na mimi. Mimi ndo baba yako.
Okay.
Unatakiwa usome. Nikamwambia sasa baba, kusoma shule za huku mimi napita njia gani kama hizi njia za kutisha? Alafu mimi ni mtoto. Haya mazingira mimi siyawezi. Nilikuwa nishazoea kudeka kwa bibi. Unajua ukiwa na baba bana.
Yeah, sure.
Kuna muda anaweza kukukata kwenzi, akakupiga kofi ili umemjibu jeuri.
Okay.
Sasa nikaona hapa inabidi tu nivumilie, nitafanyaje? Umeona? Ila baadaye nikaja nikamwambia baba, kama unataka mimi nikae na wewe hapa, nisome hapa, mlete dadangu nikae naye huko.
Okay.
Baba akawa amefanya process za uhamisho, akamhamisha kule Nduguti, akamsafirisha, akamleta mpaka Mchangani pale.
Kisiwani huko. Dadako huyo.
Nikaanza kukaa naye sasa pale. Huku alihamishwa akaletwa pale ili naye aje asome. Ila sasa baba aliona kwamba kwa kuwa huyu anaogopa kukaa peke yake na kwao wako wawili, nimewazaa watoto wawili tu. Ngoja nimlete na mwenzio aje akae hapa, afu mimi nifanye process za kuhama, tuhame Mchangani, tuhamie Juma Kisiwani. Yaani zuri walikuwa ni wazee wa visiwa tu.
Ah, okay.
Dada kaja, alipofika pale tukakaa kama wiki mbili hivi. Baba akawa ametuhamisha pale sasa.
Okay.
Akatupeleka Juma Kisiwani. Juma Kisiwani
Juma, kisiwa cha Juma. Nasikia sikia.
Unakisikia hicho eh? Juma Kisiwani kiko hapa tu katikati hapa. Katupeleka pale Juma Kisiwani, kulikuwa na shule. Na biashara kule kidogo zilikuwa zimechanganya kwa kazi yake.
Yeah.
Kule ndo alifika akaeka kempu sasa, ndo akawa ni maisha yake ni pale pale.
Okay.
Kafika pale akakutana na tajiri mmoja anaitwa Charles. Yule Charles alikuwa ni mmiliki wa mitumbwi. Kuna mitumbwi ilikuwa inaitwa Ungarobo.
Unga robo.
Ungarobo. Ilikuwa imeandikwa usicheze mbali, Ungarobo.
Okay. Sawa.
Alikuwa ni tajiri wa hiyo mitumbwi. Yule jamaa alikuwa na ukumbi wake wa sinema. Baba ndo akawa anafanya kazi pale, ndo mimi kunipeleka shule. Hasa mazingira haya visiwani, mimi kidogo nikaa nimeyazoea zoea kwa jinsi nilivyokaa Mchangani, kanileta Juma Kisiwani, nikaa nimeyazoea yale mazingira. Ila dada yangu alikataa.
Okay.
Akasema mimi siwezi kukaa huko. Mimi nirudisheni Shinyanga. Baba akasema sasa Shinyanga wewe ukienda sasa hivi tushachukua uhamisho tayari. Umeona? Ukienda kule utafanya kitu gani tena?
Okay.
Wewe cha kufanya ni kutafutie shule tu huku kusome. Dada akakataa akasema hapana, kama hivyo mimi kusoma sitaki. Mimi siwezi kukaa huku visiwani. Umeona? Baba akaona isiwe kesi. Akaniuliza mimi, na wewe nenda na dada yako. Nikamwambia baba, mimi maisha ya kuhamahama mimi siyawezi. Nimeshachoka kuhamahama. Mimi acha tu nikae huku. Maana nilipofika Juma Kisiwani pale alinianzisha darasa la kwanza.
Darasa la kwanza. Okay.
Juma Kisiwani pale. Sasa bwana, baba alipokuja huku kumuuguza babu, alikuja alikaa huku kama mwezi.
Okay.
Kama mwezi mzima hivi. Babu naye Amefariki dunia akiwa mikononi kwa baba. Baba akawa amefunga safari akarudi Juma Kisiwani kwa ajili ya kunichukua. Alipofika kule akaniambia nichukue nguo ambazo naweza nikazitumia ndani hata ya wiki mpaka pale matanga ya msiba
Isha.
atakapokwisha.
Okay.
Nikaandaa begi langu la nguo nikaweka sehemu. Akaniambia tunaondoka saa 6 usiku na boti, kulikuwa na boti inaitwa MV Kamanga. Nimekaa pale mpaka mida ya saa 6 usiku akanichukua. Siku hiyo alikuwa anaonyesha movie bandani.
Okay.
Amemaliza kuonyesha movie mida kama ya saa 4, akanibeba akaniambia twende Mwaloni. Tukakute tunatulia pale, muda ukifika boti itawaka tutaanza safari. Toka pale tukaenda Mwaloni. Mimi akaniambia niingie kwenye boti. Nimeingia kwenye boti mule nikae. Kumbe kwenye ile boti bana kuna mimi nilikuta kuna godoro, kipapala.
Yeah. Okay.
Kipapala kimekunjwa afu kimefungwa.
Kipapala ni godoro.
Kigodoro fulani hivi chepesi. Kama hivi godoro ambavyo wana vipapala wanavyoweka kwenye masofa vile.
Sawa.
Kimekunjwa afu kimefungwa kamba, afu kwa juu kimefunikwa kavelo jeusi. Sasa mimi sikujua ni nini.
Kavelo ni kama turubai.
Ni kama turubai, yapo maturubai meusi yale.
Okay.
Imefunikwa. Mimi sikujua ni nini. Sasa nimekaa pale nimetulia, nilikuwa karibu na hilo turubai hapo, nimekaa nimetulia hivi. Kuna tulikuwa tumepanda, tulikuwa watu kama 7. Kulikuwa na wamama walikuwa wamekaa mbele yangu.
Yeah.
Kumbe wale wamama wanasafirisha msiba. Kuna mtu ambaye alikufa, walizama na mtumbwi. Alikuwa anatokea huku Mwanza, anaenda Juma Kisiwani.
Okay.
Wakazama, akawa amepatikana huyo mmoja na kuna ndugu yake mwingine naye ambaye alizama wa kumuona. Umeona? Baadaye ndo nikasikia wanaongea kwamba yani huyu mwenzie si tunampataje? Umeona? Kuna mama mmoja ambaye alikuwa anawafahamu wale watu. Walikuwa ni wafanyabiashara.
Okay.
Alikuwa anawafahamu mpaka nyumbani kwao.
Ndio.
Umeona? Akawa amepata mwenzake wa kumsindikiza. Umeona?
Okay.
Ndio nikagundua kumbe hapa nimekaa kuna maiti hapa. Umeona? Nikaanza kuingiwa uoga.
Yeah.
Ikabidi nikae pembeni, nikasogea pembeni mbele kabisa ya mtumbwi. Nikaenda nikakaa kule nikatulia. Baridi sasa inanipiga muda huo. Baba yeye yuko kule anapiga story na yule dereva anayeendesha mashine yule mtumbwi. Napiga story, maana walikuwa wanafahamiana. Baadaye baba akaniona akanifuata akaniambia ingia ulale. Nikamwambia mimi siwezi kulala hapo na maiti iko hapo. Muda huo tunakuja kwenye msiba.
Okay.
Umeona? Na humo tena kumbe tunasafirisha msiba.
Ah.
Imefika mida ya saa 8. Tumekuja katikati hapa kwenye ziwa Victoria, katikati waga kuna kitovu.
Kitovu cha nini?
Kitovu pale, yani katikati ya hili ziwa Victoria kuna sehemu kuna maji waga yanazunguka chini.
Ah, okay.
Sasa pale ndo kuna kuaga na vitu vingi.
Maji yanazunguka kwa chini kwa juu?
Kwa chini. Kwa juu unaona yametulia hivi, ila kwa chini kuna mzunguko pale.
Juu unakuwa una Ah.
Yule dereva wa mashine akazima ile mashine, akatuambia wote tunyamaze na tulale chini. Akatuambia wewe kama ni watoto wote walale chini, wewe mtu mzima kama na wewe una ujasiri wa kuendelea kuangalia, endelea kuangalia. Ila kama huna ujasiri ni bora ukafunika macho yako kalala chini, maana hii sehemu tuliopo sio nzuri.
Chombo kimezimwa.
Chombo kimezimwa hapo, kinaenda na upepo sasa taratibu. Umeona?
Ah, okay. Kwa hiyo okay. Kwa hiyo ametoa tahadhari.
Tahadhari.
Mwenye ujasiri aendelee kutazama.
Aendelee kutazama mazingira hayo, maana ile boti ilikuwa ni wazi, yani wazi.
Ah. Okay.
Ukiangalia huku ni maji, huku maji, yani unakoenda upaoni.
Ndio.
Mimi nikaingia chini nikalala. Baba akabaki anaendelea kutazama yule jamaa, maana wao si ni wazoefu visiwani, wanajua maajabu yao huko, maajabu yanayotokea wanayaelewa.
Yeah. Okay.
Sasa baadaye nikasemaje, kwani hapa kuna nini? Hebu ngoja niinuke bana niangalie. Nikawa nimeinuka.
Okay.
Wao wamekaa kule nyuma ya mtumbwi, mimi nilikuwa nimekaa kwa mbele. Mimi nikaibuka. Nilivyoibuka, si mtu ile boti ni fupi, nimekaa kama hapa kwenye ubao hivi.
Yeah.
Kwa hiyo maji mimi nayaona, nikitaka kuyashika huku nayashika huku nayashika.
Yako karibu.
Karibu. Sasa nilivyoangalia upande wangu wa kulia, nikaona kitu cheupe kwa mbele.
Umeona?
Ndani ya maji au kwenye boti?
Kwenye maji kinaelea kitu cheupe.
Okay.
Mimi nikabaki na nimepigwa butwa sasa ile nashangaa ni kitu gani hiki? Mbona ni kama mtu au ni samaki? Maana mimi najua kitu cheupe nilikuwa nishakalili ni samaki, sangara.
Okay.
Akiibukaga naoga na rangi nyeupe anaonekana.
Kwenye maji.
Ehe. Kitu cheupe. Baadaye tumeenda tumesogea. Mimi nikalopoka. Nikamuita baba. Hatukutakiwa kuongea.
Okay.
Mpaka tutakaporuhusiwa, ila mimi nililopoka. Nikamwambia baba, mtu huyo huku anaelea. Baba alivyogeuka alikuja kimya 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 kimya, akafika pale akaniziba mdomo akaniinamisha chini. Kumbe kitendo cha mimi kuzungumza, ile maiti iliyokuwa inaelea kwenye maji ikatufuata sisi.
Ikawafuata. Okay, kwa okay, kumbe kwenye maji ulichokiona cheupe ni maiti.
Ni maiti ya mtu. Yaani kashakauka, yani damu hana. Kashakuwa mweupe.
Okay.
Umeona? Yaani baba alivyoniinamisha, mimi nikajua labda watafanya kumuokoa yule mtu. Sasa sikujua kwamba mtu kashakufa tayari, labda mimi nikajua ni ajali, kapata ajali, labda wenzao wamemwacha hapo.
Tofauti na yule aliyekuwa amewekwa Ah, okay.
tofauti na huyu sasa. Tofauti na huyu.
Okay.
Sasa tumefika mbele. Baada ya kuvuka pale, tumefika mbele, tukaruhusiwa kuinuka.
Okay.
Umeona? Tuinuke sasa tuendelee kupiga story. Baadaye yule dereva aliyekuwa anaendesha mashine akamwambia baba, waambie hao watu waliokaa huko wasiinuke wakasogea huko. Akitaka kukojoa mtu asimame hapo hapo akojoe, huku mashine inatembea. Sawa? Asije akaangalia chochote huko. Umeona? Kumbe ile maiti baada ya mimi kulopoka vile, ile maiti ikafata ule muhimili wa mashine. Si unajua zile mashine zinaoga zina propela.
Yeah.
Mtumbwi ukiwa unatembea unakuwa na njia yake ya maji. Sasa ile maiti ikaanza kufata ile barabara ya
boti inapopita.
Ile maiti inatufata. Kichwa cha ile maiti kimeangalia kwenye mashine, afu miguu inaangalia tunakotoka. Afu viko chali hivi inaangalia juu.
Akijafungiwa kamba?
Hapana. Anakuja tu anafuata ile njia ile ya mashine. Anaifuata. Tena ni kwa speed, jamaa akiongeza speed yenyewe inakuja speed zaidi.
Okay.
I was taken to the year 1981.
Nikapelekwa kwenye mwaka 1981.
The year you were born.
Musa.
I'm hearing another name.
Nasikia jina lingine.
Richard.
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 Richard mdogo wangu.
Ndoa ni shida, kuolewa.
Marriage is a problem.
Kuzaa sio tatizo.
Giving birth is not a problem.
Kuolewa.
To be married.
Ni kweli. Nimekuwa na mahusiano mengi, wananiahidi kunioa. Lakini mwisho wa siku wanakuja wanapotea.
Nakaribisha, tuna ibada tatu ndani ya wiki, Angels of God Ministries Dar es Salaam. Jumapili saa 9, Jumanne saa 10 na Ijumaa saa 10. Lakini pia tuna kanisa au tuna makanisa ya mikoa tofauti tofauti. Lipo kanisa Arusha, Angels of God Ministries, lipo kanisa Moshi, lipo kanisa Dodoma na pia lipo kanisa Iringa. So wewe ambaye upo katika hii mikoa au karibu, unaweza ukajumuika nasi na Mungu akubariki.
Jamani, Radi. Radi mtaa mzima.